Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashraf anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain ila yaumidin, amma ba'du. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, naomba leo nikufundishe njia ya kurudisha nyota na kusafisha nyota yako kwa pamoja. Endapo unaona mambo yako hayaendi, kila unalolifanya linaishia kwenye mtihani, kwenye majuto, kwenye huzuni, kila siku unashangaa, na unawezekana ukaambiwa kabisa, wewe ulikuwa una mambo mazuri kabisa, na watu wanakuangalia tu. Ukienda kwa ndugu unashangaa, wanakuambia hivi, wanakuambia vile. Ukienda kwa mtaalamu anambia, wewe bwana, wewe utakuwa umefungwa sijui na nini. Ndugu zangu, kuibiwa nyota zipo na tumeshaona watu wengi wakilalamika. Sawa, tumeona na watu wengi wakilalamika. Wengine walikuwa mama ntilie, biashara anauza vizuri, wengine walikuwa wafanya biashara maduka, mtu wa siku mtu kafungua tu kijikioksi, wateja wake wote wamehama na watu wengine. Kwa hiyo mambo ni hapo, au kazini kutoka na cheo chako na hivi na vile, mambo tofauti tofauti. Lakini kupata nyota ni jambo muhimu zaidi. Inawezekana wewe nyota yako imechukuliwa, au nyota yako ipo lakini ina kivuli, au nyota yako ipo lakini imefungika, ama nyota yako ipo lakini hazijakaa vizuri. Maana kuna watu mmoja nilimwambiaga, bwana, nyota unazo zipo vizuri, lakini nyota zako haijulikani ya mbele ipi ya nyuma ipi, zinajichanganya changanya. Ndio maana kuna wakati ukashangaa mambo yameenda, yakishuka na shuka yote, nyota siku zikikaa zinaenda, ikishuka zinaenda zote, inawezekana hazijakaa vizuri. Kwa hiyo sasa nini ufanye? Naomba unisikilize kwa makini, andika hivi vitu, nenda kavitafute dukani au sehemu yoyote utakayo unajua unaweza kuvipata. Halafu sasa nije kukupa maelekezo. Dawa ya kwanza, nenda katafute dawa inaitwa Karafumite Alkafur. Nenda katafute dawa inaitwa Bakalhadi. Nenda katafute dawa inaitwa Mvuje. Nenda katafute dawa inaitwa Haretiti. Nenda katafute dawa inaitwa Majani ya Pwani. Nenda katafute dawa inaitwa Manemane. Nenda katafute dawa inayoitwa maji ya marashi. Sawa sawa, Nimesema nani Karafumaiti, nimesema Bakarhadi, nimesema Mvuje, nimesema Haretiti, nimesema Manemane, nimesema majani ya pwani na nimesema maji ya marashi. Dawa hizi zote ukishazipata, zitengeneze, zitwange twange, zifanye unavyovijua wewe mwenyewe, ziwe unga. Sawa sawa, Zikisha kuwa unga, uje sasa chukue zafarani yako, chukua karatasi yako, ama kama utatenga kwenye sahani sawa. Andika kuanzia laqad sadaqallahu rasulullah, laqad sadaqallahu ru'ya bil haqq, kuanzia hizi aya mwisho kabisa katika zile aya za mwisho katika surati Fath. Sawa sawa, Utaziandika hizi aya mpaka mwisho mara mbili. Sawa sawa, Utaandika mara ya kwanza yote mpaka mwisho. Ukishakuja maliza hapo, andika aya ya kwanza yote mpaka mwisho. Sawa sawa, Zote hizo. Ukishamaliza kuziandika, ile moja nenda kaitie kwenye maji. Tie yote kwenye maji, tia na hivyo vitu vyako kidogo kidogo. Tumia kuoga kwa nia kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba nirudishie nyota yangu, safishe nyota yangu, nipangilie nyota zangu, ninyanyulie nyota zangu, ili niweze kusikiliza, niweze kupenda, nifanye hivi. Lakini yale maji kabla hujayaoga unatakiwa usome aya kuanzia Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah, sio ile laqad sadakallah. Anza kuanzia Muhammad Rasulullah, isomee yale maji mara tano, mara moja, mara tatu, mara saba, mara 11 au mara 21, ndio nyingi yake. Ukishaisoma tu hapo yale maji wewe hacha. Lakini kama utapata mtu akaweza kukuogesha aliyakuwa wewe umekaa kwenye kiti hivi umeangalia kibla, basi yule mtu mwambie awe anakusomea Ayatul Kursi na surati Inna Anzalnahu Lailatul Qadr. Kwa hiyo mwambie wewe nisomee tu wakati unaoga, lakini anakumwagia kwanza juu hivi, basi unasoma. Kama utakuwa unajisomea mwenyewe, basi inshallah unajimwagia maji unasoma tu Bismillahirrahmanirrahim, Allahu la ilaha illa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa ma bayna yadayhi. Unasoma au Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wewe unasoma tu bila idadi, unasoma mpaka namaliza, kisha unajitoa hivi vizuri, unajishusha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakwenda kufunguka. Dawa yako nyingine utaibakisha, na ile kombe lako la pili unalao utalibakisha. Kombe lile la pili utatumia kunywa tu kwa muda wa siku 7, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Ile dawa zako zilizobakia hizi zingine utumie kuoga asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, dawa hizi Wewe kama mambo yako yalifungika, nyota zako ziliibiwa, nyota zako zilichafuliwa, nyota zako zilienda kinyume, mbele mbele nyuma, utaenda kuona mambo yameenda kufunguka vizuri na mambo yako mengine yatakwenda. Hachana na maneno kwamba wewe bwana wewe uchawi hamna, haujarogwa wewe. Sio sawa eh? Na usianze kusema ah, bwana mimi namwamini Mungu. Sisi hapa tunamuomba Mungu. Tunavyokufundisha hapa Mungu. Kwa nini unadhani wewe ukinywa hiyo Panadol ukanywa Diclopa ndo nini sasa? Mungu anapokuambia wewe usipone ndo utakuwa unapona. Angalia mfano kisa cha Nabii Musa. Musa alikuwa anaumwa jino tu, Mungu akamwambia dawa ile pale, akaweka akapona. Siku nyingine alipoona ameumwa akurudi tena kwa Mungu, akaenda tu mwenyewe akaona jino linauma na kuuma, akamwambia hapana, dawa ni sababu tu, nayeombwa ni mimi, nayetibu ni mimi. Unaelewa eh? Na nayetekeleza nayetengeneza mambo ya mtu ni mimi. So hakikisha unamwamini Mungu, unafanya mambo yako kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, jambo lako lote litakwenda kwa vizuri. Sasa usikae tu kwa tamani wewe unataka tu uwe na maisha mazuri, unataka kufanya kazi, unataka kuwa na nyota nzuri, unataka kujiosha, unataka kuwa na mvuto, unataka kuoga dawa za mvuto na watu wengine. Angalia watoto, mfano watu wa bara. Unashangaa mtu anakuambia yeye anakuwa na dawa ya mvuto, yaani anaoga tu. Sio kwa sababu eti sasa hivi anataka kuwa na mvuto. Amna, najua inawezekana na mitihani mbalimbali, watu wanataka kumfanyia husuda, watu wanataka kumfanyia ubaya. Anachukua dawa yake pale anachanganya, siku akipata muda anaoga, siku akipata muda anaoga. Ndio utaratibu mtu anaishi hivyo. Lakini umekausha tu mpaka uumwe uende kwa mtaalamu. Naambia bwana umefungwa. Utapata wapi bahati hiyo ndugu yangu? Sasa unaweza kama ukafungwa hadi njia. Kwa hiyo nikukaribisheni kwa wale wageni, lakini usikose kupata na vitabu vya Mwalimu Libuka. Vitabu hivi kwa sasa unaweza kupata kwa ofa shilingi 20,000 tu kitabu kimoja, lakini kwa vitabu vinane unavipata kwa 100,000. Una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, unaweza ukanipigia kwenye namba zangu hizo ambazo unaziona, lakini una matatizo kokote pale ulipo duniani, tuwasiliane inshallah, tunaweza tukafundishana, njia ziko nyingi kabisa. Niwatakieni masomo mema insha Allah taala. Karibuni kwa masomo mengine. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.